Mtazamaji wa Mfariji TV, karibu tena katika siku nyingine, muda mwingine, episode nyingine. Leo hii Bwana ananisukuma tujifunze juu ya Laodikia ya Agano la Kale. Interesting kwamba kuna Laodikia ya Agano la Kale. Huyu Mungu ni wa pekee sana. Laodikia ni kanisa la mwisho katika yale makanisa saba ambayo yameelezwa katika Ufunuo 1, 2 hadi 3. Ni kanisa ambalo lilikuwa lina tabia ya kuwa vuguvugu, ni tajiri, wamejitajirisha, vipofu, hawana shida na chochote. Hebu tuone basi kama tunaweza tukapata Laodikia ya Agano la Kale. Je, ipo? Hosea 12 fungu la 6, 7 na 8 nasomeka: basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu, ukamngojee Mungu wako. Fungu la 7, ni mchuuzi, mizani ya udanganyifu i mkononi mwake, anapenda kudhulumu. Naye Ephraim alisema, kweli nimekuwa tajiri, nimejipatia mali nyingi, katika kazi zangu zote hawataona kwangu uovu wowote uliokuwa dhambi. Mafungu hayo yanaeleza kwamba katika wakati wa Hosea Israeli walituhumiwa kwa kufanya biashara ya dhuluma. Mungu aliwatuhumu. Jambo la pili, aliwatuhumu kwamba walikuwa hawafanyi mambo ya kumtafuta Mungu, walikuwa wamejitajirisha. Na tatu, walijiona kwamba Mungu hawezi kuona dhambi au mapungufu yoyote ndani yao. Laodikia ya Agano la Kale. Na interestingly, kuna caption hapa kinasema kwamba nimejipatia mali nyingi. Caption kama hiyo unaipata kwenye Laodikia kwamba nimejitajirisha, sioni kitu chochote. Wapendwa, Agano la Kale na Jipya zinaoana kama vile kufuli na ufunguo. Tunajua kabisa Hosea alikuwa ameagizwa na Mungu akaoa mwanamke ambaye ni kahaba, akazaa watoto watatu, akapewa majina ambayo yamekaa katika namna ambayo sio nzuri. Kwa hiyo Hosea hapo anapomwelezea huyu mke wake ambaye amefananishwa na taifa la Ephraim au makanisa yale 10, wanaambiwa kwamba waache kujiona kwamba wametajirisha. Leo hii watu wanajiona wametajirika, wametajirika, hawana muda wa kumtafuta Mungu, hawana muda wa kufuata mambo, wametajirika. Leo hii dhuluma zimejaa mahali mahali, kwenye biashara dhuluma, kwenye taasisi za elimu dhuluma, kwenye mashirika mbalimbali ya kidini dhuluma. Na jambo la tatu na la mwisho ni kwamba watu tumekuja kujiona kwamba hatuwezi kuelekezwa kwamba kuna dhambi mahala fulani tuweze kufanya maungamo na kutubu. Japo hakuna caption moja kwa moja katika kitabu cha Hosea kwamba nitakutapika, lakini caption iko katika kitabu cha Ufunuo, Mungu atatutapika. Haitajali kwamba wewe unaitwa Mkristo, wewe unaitwa unashika amri za Mungu, wewe, haitajalisha. Lakini kama ndani yako Mungu hayupo na umejiona umejinasibisha uko sawasawa, hauhitaji msaada wowote, Mungu atakutapika kama usipochagua kumrudia. Katika msimu huu wa mwisho tunapoelekea katika kufungwa katika historia ya dunia, Mungu anasema nitakutapika. Ephraim, yale makanisa 10 walitapikwa na Mungu, wakaendwa katika taifa la kipagani la Asia, wakatokomea huko, wakatokomea. Hata sasa wale wanaojiita wamesalia au wanaitwa wamesalia, unaweza kuwa hujasalia, yani ni kwamba haupo kabisa, hata kusalia haupo. Nakualika mpendwa mtazamaji wa Mfariji TV, Roho wa Bwana aweze kuwa ndani yako, uone kwamba unahitaji kumtafuta Mungu wakati wote, urekebishe makosa yako na dhambi yako Yesu anapoendelea kukutakasa, na Yesu atakupatia mapambo mapya na utakuwa bikira safi na sio kahaba. Asante sana.